أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. صدق الله العلي العظيم. ويقول الإمام علي عليه أفضل الصلاة والسلام: إن النفس لجوهرة، من صانها رفعها ومن ابتذلها وضعها. صدق مولانا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ikiwa ni darsa yetu ya 8 chini ya anwani adui yetu halisi ni nani, na ambapo tumeifahamu nafsi ya binadamu kuwa ndiyo adui yake mkubwa, na kwamba mapambano yote yanatakiwa yaelekezwe katika nafsi, na kama tutakavyoona baadaye insha Allah, qad aflaha man zakkaha, kwamba atakaiweza nafsi akaishinda basi atakuwa amefaulu katika maisha yake. Tulikuwa tukitizama zile mbinu za kupambana na nafsi, tukaona kuna muhasabatu nafs, tukaona ni kule kutambua kwamba yale matamanio ya nafsi ukiyafuata wewe ndiye utakayekuwa mdhurika wa kwanza. Hili vile vile litakusaidia kuwa na nguvu ya kupambana dhidi ya nafsi. Lakini miongoni mwa tulioyaona ni ibada kwa ujumla, kwamba zimewekwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kumsaidia mja kushindana na nafsi. Lakini tulizungumza kwa kirefu kuhusu sala takriban katika darasa mbili, na leo tutakamilisha katika hayo. Lakini kabla ya kuendelea, ningependa kunukuu maneno mazuri sana ya As-Sayyid Muhammad Taqi Al-Mudarris Ayatullah kuhusu haya mapambano dhidi ya nafsi zetu. Sayyid Al-Mudarris anasema hivi katika moja ya vitabu vyake alipoandika kuhusu masala ya akhlaqi, anasema hivi taban katika kitabu Al-Akhlaqu Unwanul Imani wa Muntalaqu At-Taqaddumi, kwamba akhlaq ndiyo kitambulisho cha imani, lakini vile vile ndiyo chimbuko la maendeleo. Yani maendeleo ya mtu yanapimwa kwa akhlaqi zake. Kwa hivyo unwani ya kitabu hiki, jina la kitabu hiki, Al-Akhlaq Unwanul Iman, akhlaqi, tabia njema, ndiyo kitambulisho cha imani, lakini vile vile ndiyo chimbuko na chanzo cha maendeleo ya mtu. Sasa anasema awalan wa qabla kulli shay'in, kwanza kabisa na kabla ya jambo lingine lolote, la budda lilinsani an yanzura ila amaliyati tazkiyati nafs, Kwanza binadamu atizame suala zima la kuitakasa nafsi ka akhtari muhimmatin, alitizame kwamba ni jukumu la hatari na muhimu sana, kulifa biha, ambalo binadamu amekalifishwa. Yani katika mambo alokalifishwa binadamu ni hili jambo la kuitakasa nafsi, kupambana na nafsi ni jukumu la muhimu sana. Thumma yas'a min ajli dhalik, kisha aende mbio kwa ajili ya kazi hiyo ya kuitakasa nafsi yake. Amma idha ja'ala tazkiyata an-nafsi dhumna sa'iri al-ahdafi al-hayatiyya, ama ikiwa binadamu atalifanya suala la kutakasa nafsi kwamba ni miongoni mwa malengo yake ya kimaisha, yani hakulifanya ni namba moja, bali kalifanya ni miongoni. Kwa hivyo ana malengo mengine ya kiuchumi, ana malengo mengine ya kisiasa, ana malengo mengine sijui ya kadha, lakini miongoni mwa malengo hayo na tazkiyatun nafsi imo. Akifanya hivyo binadamu, Sayyid anasema au ja'ala hadhihi al-amaliyata muradifatan lilwusuli ila tharwati wassulta, ama akifanya suala la akhlaqi na tazkiyati nafsi liko sawasawa na jitihada zake nyingine za kutafuta mali, kutafuta cheo, wal ahdafa dunyawiya, na malengo mengine ya duniani. Yani akafanya suala la kutakasa nafsi liko sawasawa na masala mengine ya kimaisha. Binadamu akifanya namna hiyo, anasema fa innahu sawfa lan yastati'a alwusula ila tazkiyati nafsi, hatoweza kuifikia hii kazi ya kutakasa nafsi. Kwa nini? Li'annahu wadaa amamahu hadafaini fi mustawan wahidin, kwa sababu atakuwa ameweka malengo mawili ndani katika level moja. Yani atakuwa amefananisha malengo mengine sawa sawa na lengo la kutakasa nafsi. Kisha anasema ahaduhuma as'abu wa akhtar min al-akhar, ili hali moja katika malengo haya ni hatari na ni gumu zaidi kuliko jingine. Sasa labda sharha kidogo ya maneno haya. Sayyidul Mudarris anasema hivi, katika amal za awal na za msingi na za hatari sana alizobebeshwa binadamu ni hili suala la kutakasa nafsi. Na swala hili halifai kuwa ni lengo sawasawa na malengo mengine katika maisha ya binadamu, kama vile malengo ya kiuchumi, malengo ya kisiasa na cheo na mengine. Na kwamba ikiwa binadamu atalinganisha lengo hili na malengo mengine, atafeli, atashindwa kutakasa nafsi yake, kwa sababu hili lengo ni zito na gumu, haya mengine ni mepesi, na tabia ya binadamu atafanikisha yale mepesi zaidi kuliko hili gumu. Kwa hiyo ndo tutaona binadamu ni rahisi kufanikisha malengo ya kiuchumi, lakini ni vigumu sana kufanikisha lengo la kuitakasa nafsi. Ni rahisi sana binadamu kufanikisha lengo la cheo au lengo la kisiasa, lakini kufanikisha lengo la kutakasa nafsi ni kazi ngumu sana kwa binadamu. Sasa ili binadamu afanikiwe katika hilo, ni lazima alipe kipaumbele, alipe nafasi ya awali na ya kwanza, ndipo atakapoweza kufanikiwa. Taban, kwa mujibu wa mafunzo ya Qur'ani ni kwamba ukifanikiwa wewe katika kuitakasa nafsi yako, haya mengine yote yatakuwa mepesi, malengo mengine yote yatakuwa nini? Rahisi sana, kwa sababu hili ni kikwazo kama tutakavyoona katika aya za Qur'an. Sasa katika darsa iliyopita ilikuwa ni swala, na leo tunamalizia suala la swala ili tuweze kuingia katika mambo mengine. Katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah al-Ansari anin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema hivi, Mtume amesema mathalu salawati al-khamsi, mfano wa swala tano tunazoziswali kila siku, Kamathali naharin, ni mfano wa mto. Kamathali naharin jarin, ni sawasawa na mto unaopita ala babi ahadikum, mbele ya nyumba ya mmoja wenu. Kuna mto unapita mbele ya nyumba yako pale, mto msafi, ghamrin yaghtasilu minhu kulla yaumin khamsi marati, ikawa yule mwenye nyumba anaoga katika mto ule wenye maji mengi safi kila siku mara tano. Hii ni tashbihi ya swala tano na ule utakaso, usafi wa mwili. Sasa kuna usafi wa kiroho, kwamba haya maji kazi yake ni kusafisha mwili, lakini hizi swala tano kazi yake ni kusafisha nini? Nafsi ya binadamu, roho ya binadamu. Sasa ikiwa mara tano utaoga, patabakia uchafu? Tabaan, uchafu unaweza kubakia. Ikiwa kuoga kwako ni kujimwagia maji tu, fika pale unajimwagia maji, we unaondoka zako, huogi sawa sawa. Unaweza ukaoga na ukaendelea bado kunuka. Na ndio yale tuliosema kwamba ikiwa unaswali swala tu ya kuitwa kwamba umeswali takbira, unamalizia kwa takbira, anayekuona atasema ameswali, lakini utaendelea kuwa bado ni mchafu, bado una madhambi, bado hujaweza kuitawala na kuidhibiti nafsi. Kwa hivyo mujarradi wa kuoga tu si kitu, lakini unaogaje? Unaswali vipi? Ndio yale ambayo tunayasema kila mara kwamba hadithi ya Mtume inasema inna Allaha yuhibbu abdan idha amila amalan an yutqinahu, kwamba Mwenyezi Mungu anampenda mja anapofanya lolote lile jambo zuri na alifanye kwa ubora wake. Akioga aoge vizuri, akifua nguo afue vizuri, akipasi apasi vizuri, akiswali aswali vizuri. Mungu anampenda mja ambaye sio anafanya mambo ya juu juu tu, anayakamilisha vizuri yanavyotakiwa. Umeamua ufagie, fagia vizuri. Umeamua kudeki, deki vizuri. Umeamua kuwa dereva, kuwa dereva mzuri. Kwa hivyo lolote unalolifanya ukilifanya kwa umakini na ubora, hivyo ndivyo Mungu anavyopenda. Kama ni fani fulani umeamua kuwa mwalimu, kuwa mwalimu mzuri. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyopenda. Hadithi nyingine mashuhuri ya Mtume inasema, araaitum, je mnaonaje? Lau anna naharan bibabi ahadikum, lau kama pangekuwa na mto mbele ya nyumba ya mmoja wenu, yaghtasilu minhu kulla yaumin khamsa marratin, kila siku anaoga mara tano. Hal yabqa min darnihi shay'un, je patabaki katika mwili wake uchafu wowote ule? Atakuwa na nongwa yoyote ile katika mwili wake? Atakuwa na ukurutu wowote ule? Mara tano anaoga, na anaoga vizuri kabisa. Kisha Mtume akasema, fadhalika mathalu salawati lkhams, huo ndio mfano wa swala tano. Yamhu llahu bihinna alkhataya, Mwenyezi Mungu kupitia hizo swala tano anafuta nini? Madhambi ya mja. Hapa tutakuwa tumemaliza swala zima la swala ambalo tumelizungumza kwa kirefu. Tumesema ibada zote, ibada nyingine ni zaka. Zaka nayo ni kutoharisha, na ndio maana neno zaka likatumika. Kwa hivyo tukisema zakatul mali, maana yake tathirul mali wa tazkiyatul mali, ni kuitakasa ile mali yako, lakini na kuifanya ikue, yani izidi, ndio namauhu. Kwa hiyo mwenye kutoa zaka kwanza anatakasa mali yake ingine iliyobaki, lakini pili anaifanya mali yake ikue. Kama ni mfanyabiashara itakuwa zaidi. Lakini Qur'ani vile vile inatufundisha ikisema, khudh min amwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakkihim biha, chukua katika mali zao sadaka, na zaka sadaka.
Sasa hapa sio kutoharisha mali. Aya hii haizungumzi kutoharisha mali, inazungumza kumtoharisha yule mwenye mali. Kwa hivyo ukichukua katika mali zao sadaka hii, zaka na sadakati wajiba nyingine, kitakachotokea ni nini? Jawabu talabi ni nini? Tutahiruhum, utawatoharisha wale, sio mali sasa hapa, wale ambao utachukua mali kwao utawatoharisha. Watuzakihim biha, na utawafanya kupitia mali hiyo wakue. Wakue kwa maana ile nafsi ikiwa utaidhibiti unakuwa, yani binadamu aliyekuwa, kwa maana amefikia mahala akawa na maadili ya kibinadamu. Kwa hivyo neno tazkia hapa halikutumika kwa maana ya tathiri, kwa sababu tathiri ishatangulia hapa, kwa maana annama, kukua. Anakuwaje huyu binadamu? Yani yeye anaendelea kukua binadamu zaidi, kwa sababu kutoa bwana si jambo dogo. Sasa utakaposhindana na nafsi yako ukaamua kutoa, kuna kitu pale ambacho kitakuwa, yani utakuwa kwa maana ya kwamba utavuka hatua katika kuishinda nini? Nafsi. Na binadamu yoyote anayevuka hatua katika kuishinda nafsi anakuwa kibinadamu, kwa sababu anakuwa ameusogelea ubinadamu zaidi, ameusogelea utu. Kwa hiyo tutahiruhum wa tuzakihim, yani tajaluhum, utawafanya wao wakuwe kibinadamu. Sasa mtu anayepambana na nafsi yake kwamba atoe asitoe, akishinda akatoa, anavuka daraja, anakuwa kiutu, anakuwa kibinadamu, anaendelea kibinadamu, anakuwa binadamu zaidi kuliko yule ambaye hakutoa. Tuliwahi kutaja sababu nyingine za kwamba unapotoa mali vile vile unapotoa zaka utakuwa vile vile kiuchumi, kwa maana ya kwamba unawapa watu ambao wao ndio walokuletea. Kwa hivyo unahakikisha kiuchumi ile circulation inaendelea kuwepo. Tukasema kwamba lau kila anaichukua anazuia tu, wewe mwenyewe unaichukua kwa watu, hutoendelea kupata, kwa sababu hurejeshi kwao waendelee kukuzizalisha wakuletee tena. Kwa hiyo dawa ya kuendelea wewe watu waje kununua sukari kwako, wanunue mchele kwako, ni kwamba wale wanyonge wanaonunua kwako, unaporejesha kidogo unawastimulate waendelee kuzalisha wakuletee zaidi. Kwa hiyo unahakikisha kwamba utaendelea kupata. Tukienda katika ibada za hija, yale manasik al-hajj, kila kitendo kinalenga katika kuishinda nafsi. Hatuna nafasi ya kujadili kitendo kimoja baada ya kingine, lakini mara nyingi tunasema kuhusu tendo la kuchinja, lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum, kwamba unapokwenda kuchinja unachinja kwa nini? Tabani unachinja ili uwape maskini, lakini Mungu anahitajia jambo lililojificha nyuma ya pazia ya kuchinja. Hahitaji damu wala zile nyama zinazopatikana katika kuchinja. Kwa hivyo Mungu anasema lan yanala Allah, havitomfikia Mungu luhumuha, nyama za wale mnaowachinja katika wanyama, wala dimauha, wala damu zao, walakin, lakini ni kitu gani kitakachomfikia Mungu? Yanaluhu taqwa minkum, kitakachomfikia ni ucha Mungu utakaozalishwa na kitendo kile. Kwa sababu katika kuchinja kuna mapambano ya nafsi, kuna kutoa. Ukishapambana na nafsi ukaishinda, ukachinja, kisha ukawagaia watu, yale matokeo ndiyo anayoyataka Mwenyezi Mungu. Haya, katika hija kuna kumpiga sheitani. Unapompiga sheitani mawe ni ramzi, ni alama inayoonyesha mapambano, mapambano na sheitani mkubwa ambaye ni an-nafs. Yule sheitani wa nje Kazi yake kubwa ni kumnong'oneza sheitani wa ndani. Yule sheitani wa nje kazi yake kubwa ni nini? Kumnong'oneza usheitani wa ndani. Ndio Qur'ani ikatumia lugha yuwaswisu fi suduri annas. Na ulamaa wengi wamesema yuwaswisu ni neno linatokana na zile sauti za chini chini ambazo hazisikiki. Kwa hivyo kana kwamba anamnong'oneza, anazungumza naye kwa sauti ambayo haisikiki, ndio yuwaswisu. Sasa tukipambana na huyu sheitani huyu na dhuria ya Ibilisi, hatakuwa na ushawishi kwa ule sheitani wa ndani ambaye ni nafs al-ammaratu bisui. Tunapompiga mawe kule katika hija, lengo letu ni kupambana na sheitani ambaye ndiyo chanzo cha kumshawishi huyu sheitani wa ndani kukufanya wewe uwe mwovu. Vile vile sa'i na vitendo vingine vyote, kuna swala kule katika hija, kuna mambo mengine ya kuvunja kibri kama kunyoa wewe kipara, kuvaa nguo sawasawa na mwingine, kutotumia manukato, kuheshimu mimea, wadudu, wanyama, ndege, vyote vile vinavunja kibri cha binadamu. Kwa hivyo vinamjenga binadamu katika kuishinda nafsi, kwa sababu kibri ni moja katika maradhi ya nafsi. Kwa hivyo hija yote ukiikagua utaigundua kwamba pia ni moja katika silaha za kupambana na nini? Na nafsi ya binadamu yenye kuamrisha maovu. Na hivi ndivyo ilivyokuwa ibada zote alizotuwekea Mwenyezi Mungu. Lakini haitoshi binadamu tu yeye kama yeye kupambana na sheitani, kupambana na nafsi. Hivi ndivyo Qur'ani inavyotufunza kwamba kuna haja ya kuomba msaada wa Mungu. Yaani wewe mwenyewe ukiamini kwamba unaweza peke yako, sheitani yajri fi ibni adam majra ad-dami fil uruq. Kwa hiyo Qur'ani imetufunza na Mwenyezi Mungu ametufunza na Mtume kwamba tunapopambana na sheitani na tunapopambana na nafsi tuombe msaada wa Mungu katika hayo mapambano. Na ndio katika dua maarufu iliyopokelewa kwa Mtume, Mtume amesema hivi: Allahumma ati nafsi taqwaha, ewe Mwenyezi Mungu ipe nafsi yangu ucha Mungu wake, wazakiha, na itakase, ikuze, anta khairu man zakkaha, wewe ni mbora wa watakayeikuza na kuitakasa nafsi, anta waliyuha wa maulaha, wewe ndio unaitawala hii nafsi na wewe ndio msimamizi wake. Na tunaposema qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbi alfalaq, a'udhu billahi minash shaitani rajim, yote haya ni mafunzo ya Mungu juu ya kupambana na sheitani, ambaye sheitani huyu minal jinnati wan nasi, ni nafsi zetu zinazoamrisha maovu na yule sheitani wa nje. Kwa hivyo haya ni mafunzo ya Mungu kwamba katika kupambana sisi na nafsi lazima tuombe msaada wa Mungu. Qul a'udhu birabbin nasi, sema najilinda kwa Mwenyezi Mungu, najilinda na Mwenyezi Mungu kwa kupitia Mwenyezi Mungu ambaye ni Rabbin nasi, ambaye ni Rabbil falaq, najilinda na nini? Min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, fi suduri nnas, kwa maana ya kwamba katika vifua vyetu kuna nafsi tunapambana nayo, lakini msaada wa Mungu kwa kusema a'udhu billahi min sharri ash-shaytani ni muhimu sana katika kupambana na nafsi. Haya ni mafunzo ya Mwenyezi Mungu katika Qur'an. Tukirejea katika Suratul Balad kwa kumalizia darasa yetu, utaona Mwenyezi Mungu anasema hivi: la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad wa walidin wama walad laqad khalaqna alinsana fi kabad ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad yaqulu ahlaktu malan lubada ayahsabu an lan yarahu ahad Alam naj'al lahu ainaini wa lisanan wa shafataini wa hadainahu an-najdaini, kwamba binadamu huyu tumemuongozea njia mbili, ya kheri na ya shari. Lakini Mwenyezi Mungu anasema hivi, falaqtahamal aqaba, pamoja na kuwa tumemuongozea njia mbili, basi binadamu huyu hakuweza kuvuka vikwazo, na hasa vikwazo, tashbihi ya vikwazo vilivyokuwa katika milima. Unataka kufanya khairi, kuna aqaba, kuna vikwazo. Unataka kutoa mali yako, kuna vikwazo. Kikwazo kikubwa cha nafsi kinachokuzuia wewe usitoe, Mwenyezi Mungu anasema hakuvivuka, hakuvuka kikwazo. Na aya hii inshallah Mungu akijalia, katika darasa yetu ijayo tutaifafanua zaidi ili tuelewe kwamba katika aqaba, vikwazo vikubwa vinavyomzuia binadamu kuwa mwema ni nafsi yake. Na Qur'ani inatufunza namna gani tunaweza kuvivuka vikwazo hivi. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam.